Kwa jina naitwa Mchungaji Elia Kapaya, ni mmoja ya watumishi katika kituo hiki cha Habari Maalum Media, lakini ninatumika kwenye kitengo cha ufuatiliaji pamoja na ushauri na maombezi kwa wasikilizaji ambao wanaosikiliza redio na wale ambao wanaotazama kipindi cha TV. Na tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo Mungu amekuwa akiwaokoa watu kupitia redio, na kwa maana ya kuwa wale ambao wanaosikiliza vipindi vya redio wengi wamekuwa wakimwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na leo hii tumekuwa na ubatizo wa mtu mmoja kama jinsi ambavyo tumeshuhudia katika hii ibada fupi ambayo imefanyika. Huyu mtu ni msikilizaji, alisikiliza redio na aliposikiliza redio kwa maana ya kuwa alisikiliza neno la Mungu kupitia redio, na baada ya hapo akamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo sisi ambao tunaotumika kwenye kitengo cha ufuatiliaji tumekuwa tukimfuatilia na kumtia moyo na kumpa maelekezo jinsi ambavyo anavyopaswa kuweza kukulia wokovu. Na hatimaye siku ya leo asubuhi ametupigia simu kwamba anatamani sana aweze kupata ubatizo. Sasa na sisi tukasema kwamba tusimzuie, kwa maana ya kuwa ni mtu mmoja tu ametupigia simu kwamba yuko tayari kubatizwa. Kwa hiyo na sisi tukawa tumemruhusu aweze kufika hapa kituoni kwetu au ofisini kwetu kwa ajili ya kupata ubatizo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi hii na jinsi ambavyo Mungu anakutana na watu na watu wanaokoka, na hii imekuwa ni utaratibu wetu kwamba watu ambao wanaopatikana kupitia redio, kwa maana ya kuwa wale wanaosikiliza vipindi tunakuwa tunawafuatilia, na wale ambao walio tayari kubatizwa tumekuwa tukifanya hiyo kazi ya kuwabatiza. Kwa mfano wiki iliyopita pia tulifanya ubatizo, na hii tumejiwekea utaratibu kwetu sisi ambao tunaofanya kazi hii ya ufuatiliaji kwamba hata kama akipatikana mtu mmoja akisema kwamba mimi niko tayari, yani hatuhitaji kusema kwamba subiri mpaka Pasaka au subiri mpaka Krismasi au tusubiri mpaka wafike watu 10 ndio tuwabatize. Hii tumeshajiwekea ratiba kwamba ikitokea hata kama ni jioni kwamba mtu anasema kwamba niko tayari kubatizwa, basi tunamkaribisha na sisi tunafanya hiyo huduma. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ambayo sisi tunaoifanya kama Habari Maalum hasa katika kitengo hiki cha ufuatiliaji kwamba mtu anapookoka tunahakikisha kwamba yani ndani ya masaa 24 kwamba tayari yule mtu tuwe tumekwisha kumfuatilia, na tunafanya ufuatiliaji kwa njia ya simu, kwa maana ya kuwa sisi hapa Mungu ametubariki kwamba tuna chombo hiki cha redio. Kwa hiyo wasikilizaji wanapotusikiliza kwenye vipindi vyetu wanatupigia simu, wanatutumia majina kulingana na maelekezo ya mtangazaji jinsi ambavyo amewaelekeza kwamba baada ya kipindi anatakiwa kufanya nini, hasa kwa mtu ambaye aliyekubali kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo kwa njia hiyo sisi tunakuwa na nafasi kubwa ya kuwafuatilia, na ufuatiliaji unaanzia ndani ya masaa 24. Unajua wakati mwingine mtu anapokuwa ameokoka, unapomwacha muda mrefu, yani kuja kuanza kumtafuta inakuwa ni kazi ngumu, lakini ikiwa bado Waswahili wakati mwingine wanasema kwamba yani ikiwa bado ya moto inakuwa ni nzuri sana, kwamba kabla haijapoa. Kwa hiyo ndicho ambacho sisi tunakifanya ndani ya masaa 24, tunahakikisha kwamba huyo mtu tumekwisha kuwasiliana naye, iwe ni kwa njia ya ujumbe, iwe ni kwa njia ya kumpigia simu. Na tunapokuwa tumewasiliana naye ile mara ya kwanza, bado kunakuwa na mwendelezo wa maelekezo mengi ambayo anayotakiwa kuyafata, namna ya kuendelea kusimama kwenye wokovu, namna ya kuendelea kujifunza maneno ya Mungu hapo hapo alipo. Kwa hiyo tunakuwa na utaratibu kama huo, na tunamshukuru Mungu sana kwamba kwa siku, yani kwa makadirio ambayo tulionayo kwa siku, yani makadirio ya chini sana, hatukosi watu watatu ambao wameokoka.
Kupitia redio, yani kwa siku moja, yani si chini ya watu watatu. Kwa hiyo wakati mwingine watu waliokoka mpaka kufikia mwisho wa mwezi, wakati mwingine tunakuwa na watu labda 100, wakati mwingine labda watu 90, inategemea na jinsi ambavyo katika mwezi huo jinsi ambavyo vipindi vimekuwa. Na wakati ambako wanapokuwa wameokoka, sisi kitu ambacho tunachokifanya, unajua sasa hivi kumekuwa na imani nyingi sana. Kwa hiyo moja kwa moja hatuwaelekezi kwamba nenda kanisani, angalau tunahitaji kujua mazingira aliyo, kwamba kuna kanisa gani la kiroho ambalo liko karibu naye. Maana unaweza ukamwambia mtu Jumapili nenda kanisani, alafu anaenda kuingia kwenye kanisa la imani za siku hizi, anaenda kuumizwa. Na hiyo ni changamoto ambayo tumeshakutana nayo sana pale mwanzoni, kwamba mtu unamwambia ameokoka leo, alafu unamwambia nenda kanisani au tafuta kanisa la kiroho, sasa bila kujua kwamba mahali ambako anapoishi, je, kuna kanisa la kiroho ambalo liko karibu ambako anaweza akalelewa. Kwa hiyo ufuatiliaji wetu, moja ya kitu ambacho tunachokifuatilia ni kujua mahali ambako alipo, je, kuna kanisa la kiroho ambako anaweza akalelewa. Lakini kazi kubwa sisi kama wafuatiliaji wa watu ambao waliookoka, mojawapo kwamba tunawalea kwa maana ya kuwa kuwatumia masomo ambao wanaendelea kujifunza wao wenyewe. Tunatumia hii njia ya DBS, kwa maana ya kuwa mtu anakuwa anagundua yeye mwenyewe hapo hapo alipo. Kwa hiyo ni ushuhuda ambao ni mkubwa sana jinsi ambavyo Mungu anavyokutana na watu wake. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote, na mimi ni washauri tu wa watumishi wenzangu katika makanisa au katika idara mbalimbali, hasa katika mkakati huu tulionao wa kuwaleta watu mamilioni kwa Yesu, kwamba hebu tushikamane kuifanya kazi ya Mungu, na zaidi sana kwamba hasa katika eneo la ufuatiliaji ndio kuna changamoto kubwa sana, kwamba tujitoe kuwafuatilia, tujitoe kuwalea watu ambao wanaokuwa wamekubali kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Mara nyingi sana tunashuhudia kwamba watu wanaweza wakaokoka wengi, na tukatoa taarifa kwenye vikao kwamba tunamshukuru Mungu kwamba mwaka huu wameokoka labda watu 60, lakini ukitaka kuona matokeo au kwamba watu wangapi ambao wako kwenye kanisa au watu wangapi ambao wanaendelea na imani, inakuwa ni changamoto sana. Lakini tunapojitoa kwa ajili ya ufuatiliaji, basi hakika tutakuwa na watu ambao ni wamejengwa katika msingi ambao ni imara sana. Kwa hiyo kushukuru sana mtumishi mwenzangu mahali popote ulipo, hebu tuendelee kuitenda kazi ya Mungu hasa katika nyakati hizi tulizonazo, nyakati za mwisho. Tuhubiri neno la kweli.